Mimi kama mwananchi, najua nitakera watu, mimi kama mwananchi, kuna haja gani sisi tuende Dodoma tena tukakae kule tukapange rasimu ya katiba kwa siku 90, mabilioni ya shilingi tunakwenda kuzitumia za walipa kodi. Kwa nini sende mefaranda moja kwa moja kwa wananchi nini wanachokitaka? Lakini najua nitakera baadhi ya viongozi kwa sababu kuna posho kule. Nitakera, kuna posho miezi mitatu si mchezo. Nitakera, lakini mimi kama maoni yangu, twendeni kwa wananchi moja kwa moja waamue wanachokitaka. Kama serikali moja, serikali mbili, serikali tatu. Wamo yako magazeti hapa. Juzi hapa gazeti la Mzalendo tena. Hebu nitafute gazeti la Mzalendo huko nalizungumza. Chama cha wafanyakazi Tanzania wanasema wao wanataka serikali moja. Si demokrasia? Wanataka serikali moja. Hebu nitafute na huko. Lakini chama cha wafanyakazi wa Tanzania wa Tanganyika, hii hapa, TUSKA yapendekeza serikali moja. Kwa hao bara wanaposema hawavunji muungano. Sisi tukisema jambo huko Wazanzibari wakorofi wanataka kuvunja muungano. Sasa mimi nimeshangaa kama TUSKA chama cha wafanyakazi ilikuwa Zanzibar wajibu mapigo. Zanzibar chama cha wafanyakazi jibu mapigo. Hii gazeti la Mzalendo, mimi sikuja na magazeti mengi, nimeepuka kuja na magazeti haya ya Mwananchi, Mtanzania Tambua, hizi sizo hizi wapinzani hao. Nimekuja na magazeti haya Uhuru, Habari Leo, Mzalendo, magazeti ya chama cha wala tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii hapa. Tena juzi tu wakati tunakwenda kwenye rasimu ya katiba. Lakini unapozungumza serikali moja, ndio niliposema mimi labda utawale minazi, mikarafuu na miembe. Sasa tukiwacha na haya yale ya kuweko, twendeni kwa wananchi. Kwa nini tukatumie mabilioni ya pesa wakati bado visiwa vya Unguja na Pemba na Tanzania kuna sehemu uhuru wetu wa miaka 50, mapinduzi yetu tukufu ya miaka 50, maji kuna sehemu hazijafika. Uhuru wa Tanganyika kuna sehemu maji hazikufika. Kwa nini pesa zile tusitumie kwa wananchi masakini? Tunakwenda kutumia mabilioni ya pesa, lakini nia ipo. Maanake tume ya pamoja imekuja, wamechukua mawazo ya wananchi. Ilipokuja kuwachukua mawazo ya wananchi, hii tume haifai, sivyo? Ya nini kuunda? Tumeunda tume ngapi hapa? Tume zaidi ya 10 tumeziunda, kina Nyarali nani wote, kina Kusa, Kisaka, mabilioni. Sasa kama hakuna nia, kwa nini unaunda tume? Kwa nini mwapotezee mabilioni walala hoi watu masakini? Kodi hizi mnapandishwa nyie wananchi, ndio maana zinapatikana pesa tu. Sasa you see, nasema mimi Raza naupenda umoja, naupenda muungano. Lakini muungano wetu hakuna bwana, hakuna mdogo wala mkubwa. Rais wa milioni 30, rais wa watu 100,000, sote tuko sawa sawa. Ushasema rais wa Zanzibar, ushasema rais, basi. Sasa kama unataka Tanganyika sikudai huko, si hatuna Tanganyika huko Zanzibar. Zanzibar tuna serikali yetu. Na hiyo Tanganyika ipi mnaitaka? Mimi nashangaa. Hii hapa.